Kwa wachache ambao wamepata kupitia daraja ambapo maisha yao yalianikwa peupe hadharani, kusahau kisa hicho huchukua muda mrefu na labda inaweza hata kuchukua miaka kadhaa iwapo ni mwanadada mchanga ambaye alilimbikiziwa ujauzito asiyokuwa nao.
Wakanipima mkojo ni negative, wakatoa damu ni negative, wakapima tena, wakatesti ultrasound na kutoa picha, hakuna kitu.
Ndio hali iliyomkumba Gladys Tarus Chepkechei ambaye alipata nafasi katika majeshi ya Kenya miaka miwili iliyopita, lakini akapoteza nafasi hiyo kwa njia ya kutatanisha.
She should be readmitted with immediate effect, failure of which we have our chairman of Equal Opportunities. We shall summon the minister.
Licha ya kunyimwa kile alichokiona kuwa chake halali, ameamua kufunga ukurasa huo na kukimbilia katika mahali ambapo jasho lake ndilo litakuwa matokeo yake. Sasa ni mwanariadha wa mbio za masafa marefu.
Wenzangu wenye niliingia kwa kambi walikuwa na hiyo that image walikuwa wameona kwa TV. Sasa walikuwa wananiuliza, "Were you the one tulikuwa tunaona kwa TV last month?" So mimi nilikuwa najaribu kusahau, nilikuwa najaribu kusahau hiyo nini ya jeshi, kwa sababu wakiendelea kunikumbusha wana nini, yani wananiharibia.
Mkufunzi wake Bernard Ouma amekiri kwamba Gladys ni mwanariadha mkakamavu, mtiifu na mwenye bidii, lakini haijakuwa rahisi kuweza kufika hapa.
Kwanza ilikuwa tumbadilishe akili kwanza, that mambo sio ya kuandikwa kazi, rudi normal, maisha haijaisha, tunaweza anza tena mwanzo mpya.
Hata sikuwa najua nitakimbia mbio gani, lakini nilisema tu nataka nianze mazoezi.
Mwaka jana aliweza kushiriki katika mbio kadhaa kule India, ambapo licha ya kufanya mazoezi kwa miezi kadhaa alifanya vyema na sasa anaangazia mengi makubwa.
Kwa races zake zote alikuwa kwa bracket, inasema bracket ya pesa. However, ilikuwa kidogo, lakini I was so impressed, sikujua anaweza fanya hivyo.
I'm hoping to join the Kenya team probably this year, next year.
Ni kisa kielelezi ya jinsi ambapo ustahimilivu, bidii na nia njema inaweza kuleta mabadiliko licha ya dhoruba maishani. Miaka miwili baadaye, Gladys hana majuto kuhusu kilichomtendekea.
Niko na matumaini atajoin national team very soon.
Naona kama nimepata something better than hiyo kazi ya jeshi. Running is better than that, and I thank God for this talent he has granted to me.
Akiwa sasa mwenye umri wa miaka 22 na mwenye nafasi nyingine tena maishani, Gladys ameamua kwamba wakati huu atashikilia nafasi hii kwa kila njia na matokeo yake hayatatiliwa shaka na yeyote, kwani bidii na ufanisi wake utawekwa peupe hadharani.
Left yako unajua.